Unajua nakumbuka pia wakati JPM ana introduce hii bargaining, walikuwa wanaogopa sana watuhumiwa kuingia, walihisi labda ni mtego, kwamba isije kawa ni mbinu ya kuwafanya waongee ukweli kwenye makosa ambayo wako nayo, kisha sasa ndo watiwe hatiani 100%.
Hatiani.
Kwa hiyo ikawa kama inatiatia hofu, lakini baadaye tukaona baadhi ya watu wamenufaika, ikiwemo pia Sabaya naye pia ameweza kunufaika nayo. Ingawa swala langu ambalo natamani baadaye Henry tukimsikiliza hivi, haiwezi kuwa shida baadaye, yani kwa maana kwamba kweli sasa hivi umekuwa salama, umeachiwa kupitia plea bargaining, labda akaja mtawala mwingine akataka kufufua makaburi kusema kwamba bana, ngoja tuone Lameck huyu aliachiwa, hii mbona kama hii haiwezi kuja kuwa hivyo.
Kwamba Sabaya yuko safe 100%.
Yaani kwa sasa hivi si yuko safe, labda chini ya utawala wa Mama Samia, labda akaja kiongozi mwingine akaifuta hiyo, alafu akarudi kwenye makabrasha akasema huyu aliyekuachiwa labda 2020 labda 2023, nataka hii labda kesi irudiwe, wakati tayari yule alishaambiwa kwamba utakuwa free baada ya kuongea ukweli. Tamani kufahamu kuhusu hii, nadhani tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza, lakini ni habari njema pia kwa familia.
Inakuwaje?
Unajua mpendo wenu amekaa ndani kwa kipindi cha muda mrefu sana, kumuona, ameangalia picha za mama yake pia alivyohuzunika naye na wanafamilia wengine. Kwa hiyo ndio hivyo, it is what it is. Hatimaye Sabaya tunaye tena Mtaani.
Mtaani.
The Bantu, saa 10 mpaka saa 12 jioni kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Only on ST Bongo.